Mbele yetu ni Nasoro, shabiki na mwanachama wa Young African. Leo tunaenda kuzungumza naye, mambo ni mengi kweli kweli. Ukiangalia wao wameelekea Pemba, lakini wenzao watani wao wa jadi wameelekea South Africa. Mbona unacheka Nasoro? Hey, kwa nini unafurahia?
Yanafurahisha. Mimi ninachofurahi kwanza na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa timu yetu imesafiri saizi
Tumesafiri mchana huu saa 6.
mchana huu saa 6 kuelekea Zanzibar. Tunawaombea Mwenyezi Mungu kwanza wafike salama, kwa sababu safari ni hatua. Kwanza wafike salama. Wakishafika salama, wapenzi wa Pemba, kwa sababu ina takribani miaka 5 au 6 Yanga haijafika Pemba.
Ndio leo ndo kufika baada ya miaka 5.
5 au 6 hivi takribani. Watu wa Pemba hawajaiona Yanga Afrika live zidi ya kwenye TV. Kwa hiyo washukuru kwanza burudani imehamia Pemba, alafu washukuru uongozi wa Yanga. Nadhani umeona imepeleka quality ya wachezaji wa Yanga wote.
Wanapemba wakaenjoy.
Wana Pemba wakaenjoy.
Nasoro, watani zako jadi wapo South Africa. Unamwona Simba akitoboa dhidi ya Stellenbosch. Kwa nini huoni?
Sioni kwa sababu sasa hivi kuna watu wengine wamenyong'onyea roho zao, kuna wengine wanafurahi roho zao, si ushaelewa? Kwa hiyo hapa timu kupata matokeo inakuwa ngumu mno. La ya timu, watu wote muwe kwenye furaha, watu wote muwe kitu kimoja. Isiwe huku tunakuwa kitu kimoja alafu huku tunatengana, vitu ambavyo havifanyaje, havifai. Hakuna kiongozi wa Simba aliwahi siku moja kuongea na media kuomba ndege kwa mama. Hakuna.
Walisema wanalifanyia kazi jambo la ndege, swala la mama, ili waone kama wanaweza kwenda kwenye mchezo wa nusu fainali, lakini wakaja na majibu kwamba imeshindikana, ombi lao limeshindikana.
Sisi mashabiki tunajuana na tunaona asilimia kubwa 99 hadi 100 washabiki wa Simba ndio walikuwa wakiongea wanamuomba mama ndege,
Sio viongozi.
sio viongozi. Na mama kaliitikia kwa sababu mama rais wetu Samia Suluhu, rais kipenzi cha wananchi, sawa, rais ambaye anasikiliza wananchi wake nini wanahitaji. Mama akatoa ndege, na kanuni mama akitoa ndege, mama mtu mmoja safi sana, atoagi ndege hivi hivi, lazima atoe malazi na sehemu ya kulala. Hapo ndipo kukawa tatizo kwa viongozi wa Simba.
Wanasema nyinyi mna wivu juu ya klabu yao, nyie mmeishia makundi, ila wao wamefika fainali.
Sisi tuna wivu gani? Sisi hatuna wivu klabu yao. Sisi tunasafiri. Wamefika?
Ndio wanafika sasa, mguu mmoja mmoja ndani, mguu mmoja nje.
Watafika, sisi tushacheza.
Safari ya fainali inawahusu, na wanakuja na kombe, kwamba kombe msimu huu shirikisho linakuja Tanzania.
Sisi tushacheza. Soboto. Nitapumzika kuongea na media ndani ya mwaka mmoja.
Wewe Nasoro wewe,
Kama wataleta kombe hapa nitapumzika kuongea na media ndani ya mwaka mmoja.
kwamba Simba hawana kikosi hicho
Hawana. Hii ndio mwisho.
wapi?
Hapa ndio mwisho. South Africa ndio mwisho.
Kwamba umuone akitoboa dhidi ya Stellenbosch.
Hamna. Hakuna. Sijawahi kuona timu duniani inasafiri bila mashabiki, ndio kwanza Simba.
Kisugu Kaimziwanda, Mami Baby, si Baby Mary yule.
Wamesafiri lini? Wamesafiri lini?
Wamesafiri jana, I mean leo.
Jana. Leo. Timu imeondoka lini?
Juzi. Kama hivyo.
Mziwanda, Kisugu, huyo mama sijui. Baada ya sisi kuongea ndio wamepelekwa watatu.
Lakini alisafiri na timu kwa Baby Mary alisafiri na timu toka siku ile ya kwanza kabisa.
Kuna wengine walienda South kufanya biashara, sio wamesafiri na timu. Siku zote timu zikienda mikoani tunaona Mzalamu, pasi milioni, sawa? Kina wazee wa saluti wote wapo Dar es Salaam. Wote wataangalia kwenye TV kama anavyoangalia Yanga au anavyoangalia na Solo Yanga, anavyokaa kwenye TV kuangalia ndo na wao wataangalia hivyo. Si ushaelewa? Hili tusitetee. Hapa viongozi wa Simba wamefeli.
Kwamba mngekuwa kwa upande wenu sasa mngelitendea haki zaidi.
Yanga washatenda haki sana. Yanga safari zote wamesafiri na nani mashabiki wao. Si ushaelewa?
Leo ndege ya bure wamewaacha. Misri kwenda waliwalipisha 500,000. Misri wamelipishwa 550,000 mashabiki. Na ndio maana uliona Misri mashabiki wengi hawajaenda. Kwa sababu wengi walikuwa hawana hela. Walijua tukiweka 550,000 hao hawawezi kupiga kelele kutaka kwenda. Si ushaelewa? Hii inasikitisha na inauma. Wale sisi mashabiki wenzetu wanavyotuona sisi tunavyosafiri, wao wasafiri wao wanaumia. Hii ni nusu fainali. Mchezaji anavyoweka historia na shabiki anaweka historia. Timu ikicheza Dar es Salaam, shabiki unamhitaji. Aje kufanya hamasa kusudi upate hela.
Labda wengine hawana passport Nasoro.
Kutoka hapa kwenda South Africa sio lazima passport, hata permit unakwenda. Na hakuna visa South Africa, na sisi tumejiunga umoja wao. Hakuna visa kusema hapa unaenda South Africa. Unaweza kwenda unakata permit leo leo na leo leo ukaondoka. Si ushaelewa? Hili hakuna pa kukwepea. Wanawahitaji mashabiki kipindi kuna shida. Hawahitaji mashabiki kipindi cha raha. Kwenye raha na kula wao. Wanaenda kuwachukua wachambuzi, mchambuzi anaenda kushangilia.
Sasa na kuchambua mpira wa dakika 90 upoje na pia kuwatia moyo baadhi ya wachezaji ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo.
Mchezaji akicheza mpira, akiangalia jukwani, akiona shabiki kasafiri.
Lakini pia wana matawi mengi South Africa.
Matawi mengi akakwambia nani bwana, labda tu akanunue.
Wana matawi kama matatu.
Wamefungua lini hayo matawi?
Sio mapokezi yake kule South Africa yalikuwa makubwa sana.
Wamefungua lini?
Mashabiki wa Simba wameenda kuipokea klabu yao airport.
Watakwenda uwanjani, wengi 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 waliokuwa South Africa wa Tanzania wanaishi kwa magendo. Je, wakiambiwa kuna ulinzi wa kukamatwa wataenda?
Wana solo.
Sina kwambia wengi wazamiaji wa Tanzania wanaenda South Africa. Sababu hata kipindi hicho mimi niliwahi kuzamia. Sawa? Wanaenda South Africa wengi wazamiaji. Je, ndio wakishatangaza gari yao leo tutakamata wahamiaji wataenda uwanjani? Kuliko watu ukisafiri nao kutoka hapa kwenda nao. Kwa hiyo hapa uongozi wamefeli kuacha mashabiki Dar es Salaam. Mchambuzi atakaa juu, mchezaji akimwangalia mchambuzi hawezi kujituma. Mchezaji atajituma baada ya kumuona shabiki yupo juu. Atajua akasafiri umbali mrefu kuja kufuata timu yake.
Lakini tayari washajiwekea mpango mkakati kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Kapteni wa Simba Shabalala amesema kwamba wana Simba wasubirie tu kwenda fainali kutokana na jinsi alivyoongea na wachezaji wenzake.
Kapteni kama kapteni hawezi kuongea maneno hayo. Haya atakuwa akafunzwa. Mchezaji yoyote hawezi kukwambia hii mechi tunaenda kushinda. Mchezaji atakwambia tusubiri dakika 90 ataamua, sio tunaenda kujituma. Kwa sababu unaenda kushinda, unaenda kucheza na wanaume wenzako. Huwezi kusema subirini mshangilie. Si ushaelewa? Atakuwa kakosea kama kaongea hivyo. Alafu pili ndo kapteni anaenda kuongea maneno kama hayo. Ndio shida hii.
Wanajiona kabisa wana uwezo wa kufuzu.
Hiyo Real Madrid, Barcelona, Man City hawezi kukuambia ati subirini mshangilie. Tunaenda kuvia atakwambia tusubiri ndani ya dakika 90. Ndio zitaamua hata kama timu dhaifu vipi, tusubiri ndani ya dakika 90 kwa sababu mpira una maamuzi ya ajabu. Mpira una maamuzi magumu. Hao mashabiki alowaambia wewe, akishatokea matokeo mabaya mashabiki watakuja kukuuliza ulituahidi kiko wapi? Utawajibu nini?
Na Solo unamwona akipata goli ngapi au Stellenbosch akipata goli ngapi kwa Simba? Au Simba ndo safari yake inaishia hapa? Na neno moja kwa mashabiki wa Simba kwa sababu ndo watani zako wa jadi hao.
Kwanza wawe na uvumilivu. Kilichofanyika Dar es Salaam ndio kilichofanyika Zanzibar ndio kitaenda kufanyika
Dar es Salaam. I mean huko South Africa.
South Africa. Kama hapa wao walileta ujanja kwenye VAR, kule itaenda kuzimwa. Hii
Huko aleta ujanja. Wewe na Solo. Kwani kwa goli lile
sijawahi kuona, sio goli.
kwamba walidanganya hadi VAR.
Kwa sababu refa akienda kwenye VAR, kanuni ya mpira na hadi Ulaya tunavyoona, refa akitoka ulizi.
Ila hapa aliuliza.
Refa akitoka kwenye VAR anakufanyia hivi yani. Maana VAR ishatoa jibu unatoa maana refa anaenda kwa kiki. Si ushaelewa? Refa anaenda kwa kiki. Ila refa hapa kaenda akatoka anamuuliza lazima ndio anasema weka kati.
Lesme.
Sasa kaamua refa kwa kati au nani huyu? Lazimeni. Yale anaenda kulipwa.
Shukrani sana.
Asante.